Wow, hii ni Biblia Kidigitali, platform inayokupa uchambuzi wa mambo mbalimbali, na mimi ni pionia wako Anil Blaster. Na leo tunataka tuendelee na uchambuzi wa mistari sukari guru, mistari ambayo imetumika mara nyingi nje ya muktadha na wengi wameitumia kwa faida zao wenyewe. Leo tumwangalie Kornelio ambaye ametumika mara nyingi nje ya muktadha. Tumetumika hapa kusisitiziana sadaka, kusisitiziana na kufundishana kwamba utoe sadaka nyingi mpaka Mungu akukubali, kitu ambacho Biblia haijasema, wala ukiuangalia muktadha wa Matendo ya Mitume ile hii sura ya 10 haijafundisha kitu kama hicho. Na leo tuona uchambuzi wa Matendo ya Mitume ile sura ya 10 na mstari ule wa 4. Kwanza, kitabu cha Matendo ya Mitume ndicho kitabu cha historia, kitabu kinachoonyesha Ukristo ulivyoingia ulimwenguni na kuenea pote. Na kitabu hiki kilifaa kiitwe Matendo ya Roho Mtakatifu kupitia mitume, lakini wakafupisha kikaitwa kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu hiki mwandishi wake ni mwandishi wa kipekee Dr. Luka, ambaye yeye ameandika vitabu viwili. Kwanza, ana sifa ambazo za tofauti na waandishi wengine wote wa Biblia. Yeye kwanza ni yeye peke yake, waandishi kama wawili ambao sio Waisraeli katika Agano Jipya, yeye ndo mwandishi peke yake ambaye sio Mwisraeli na pia hakumuona Yesu, lakini alifanya kazi na Petro, lakini pia alifanya kazi na Paul. Huyu ni misionari, daktari, tena ni mwandishi, na barua hii alimwandikia mtumishi Theofilo ambaye alikuwa ni kiongozi wa dola ya Rumi. Sasa tuangalie jinsi ambavyo kitabu ambacho kinaonyesha utumishi, kitabu ambacho kinafanana na kitabu cha Mwanzo. Hichi ndio kitabu cha Mwanzo katika Agano Jipya. Maanake kuna kitabu kile cha Mwanzo kilichoandikwa na Musa ambacho kinaonyesha mwanzo wa mianzo yote, mwanzo wa dhambi, mwanzo wa mwanadamu, mwanzo wa uumbaji, mwanzo wa nini. Na hiki kitabu cha Matendo ya Mitume ni kitabu cha mwanzo katika kanisa, kinaeleza mwanzo wa mambo yote yanayohusu kanisa na kinafundisha kuwa utumishi wa kanisa ni utumishi unaodili na watu, sio na majengo, sio na magari, kwa sababu hapa tunaona hamna aliyenunua gari kanisani nilikuwa ni injili. Kwa hicho kitabu ni kizuri sana. So baada ya uchambuzi mfupi, nataka twende kwenye topic yenyewe. Hapa tunasoma Matendo ya Mitume ile sura ya 10 na mstari wa kwanza hadi wa 4. Anasema palikuwa na mtu Kaisaria, yani pale Italia, jina lake alikuwa akiitwa Kornelio, akida wa kikosi cha Kiitalia. Mtu mtaua, yani mcha Mungu, unaona, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 mchana, malaika wa Mungu akamjia akamwambia Kornelio, tazama sana. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sadaka zako, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa hapa makosa ndo yanaanzia hapa. Hapa tuwe makini. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simioni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja huko, jina lake Simioni, mtengenezaji wa nguo, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakwambia ya kupasayo kutenda. Sasa kitabu cha Matendo ya Mitume kinaonyesha Ukristo ulivyoenea na kinafundisha Ukristo zaidi. Sasa hapa watumishi wengi wamefundisha watu watoe sadaka ambazo mpaka Mungu zifanye ukumbusho mbele za Mungu. Ndio maana sasa mtu atauza nyumba ili afanye ukumbusho mbele za Mungu. Lakini hapa kilichofundishwa, unasikia ukiendelea kusoma, anasema yule malaika akasema naye, akiisha kuondoka Kornelio akawaita wawili katika watumishi wa nyumba yake na askari mmoja, mtu mtaua katika wale waliomhudumia daima. Naye alipokwisha akatuma. Tunaona hapa fundisho kuu ambalo Biblia linatoa katika sura hii ya Matendo ya Mitume sura ya 10. Sio watu watoe sadaka za kufanya ukumbusho kama Kornelio. Inaonyesha kwamba wokovu haupatikani kwa njia ya kutoa sadaka. Wokovu haupatikani kwa njia ya kusaidia maskini.
Hayo mambo ni mazuri, yanapendeza mbele za Mungu, lakini kuna jambo la muhimu ambalo linapaswa kulifanya, nalo ndio malaika amemtuma Petro, ameamuru Petro aende akamweleze Kornelio pamoja na uchaji Mungu, pamoja na uchaji Mungu, pamoja na utoaji sadaka, pamoja na kusaidia maskini, pamoja na sala nyingi, hazifai mbele za Mungu kama hujamwamini Yesu Kristo. Kwa msisitizo wa hiki hapa kwamba tabia njema bila kumwamini Yesu Kristo ni sawa na bure. Lakini sasa watumishi wamebadilisha hapa. Naona wengi wakifundisha hapa, wenyewe wanafundisha, wanaishia, wanakomea. Alikuwa akitoa sadaka nyingi zikawa ukumbusho mbele za Bwana. Kwa hiyo leteni sadaka nyingi ziwe ukumbusho mbele za Bwana. Biblia haijafundisha hicho hapa. Imefundisha haya matendo mema yatanguliwe na imani katika Kristo. Kwa sababu kwa matendo, kwanza hii CV aliyokuwa nayo Kornelio hata mlokole hana hii CV. Kwanza sikia, kwanza ni mcha Mungu, anasaidia maskini, anasali daima. Lakini haikufaa mtu huyu kupata ufalme wa Mungu ama kuingia mbinguni pamoja na sadaka zake. Mungu amezipenda na amezikubali. Lakini Mungu anampa kitu kilicho bora zaidi ambacho ndo tunacho sisi leo. Kuwa na Kristo ndani yetu ni bora zaidi. Kwa hiyo hapa ni kwamba hii mistari ama hii sura inafaa sana kufundisha somo linaloitwa justification by faith, haki kwa njia ya imani na sio kwa njia ya matendo, kwa sababu kwa matendo hatuwezi kumpendeza Mungu. Na sio Kornelio peke yake, hata yule Farisayo aliyoenda mlimani akasema kwamba mimi nafunga mara mbili kwa wiki, natoa zaka, hakuhesabiwa haki, bali yule aliyepiga piga kifua chake akaondoka akahesabiwa haki. Kwamba somo linalotakiwa kutolewa kwa mafundisho ya tabia za Kornelio. Tunao watu kwenye jamii wa dini nyingine ni wasafi sana kwa matendo, wana matendo mazuri kuliko sisi, wana mionekano mizuri, lakini usema kweli, bila kumwamini Yesu Kristo hatuwezi kuona ufalme wa mbinguni wala hatuwezi kumpendeza Mungu kwa matendo yetu. Kwa kitangulie kwanza imani, kwa sababu hata wanaotenda matendo mazuri na kuhakikishia wakipimwa katika vipimo vya kibibilia, vipimo vya kimungu, hawakizi. Mtu anasaidia sana maskini, anawajali yatima na wajane, lakini kiukweli ni mbinafsi na hafai mbele za Mungu kwa matendo yake. Hayo yanaitwa Biblia matendo mfu, kwa sababu anasaidia maskini, anamkopesha Mungu, anafanya uwekezaji, na utamjua tu siku akiwa na matatizo, maombi yake, Baba kumbuka sadaka zangu. Ho, alikuwa atoi, alikuwa anawekeza, anasaidia sana ndugu zake sana. Saa ambayo wanamkosea ndio utajua kwamba alikuwa asaidii, alikuwa anawekeza. Wengi wanasaidia, lakini wanataka spiritual returns, wanataka Mungu awabariki. Kwa hawana shida na upendo ule kwa masikini, wao wana shida na baraka za kimungu. Sasa huo sio utoaji. Ndio maana hata kwa kutoa hauwezi ukapata kibali mbele za Mungu. Sana sana uhesabiwe haki kwa njia ya Kristo. Wanatoa sana fungu la kumi, tena sana, lakini mbele za Mungu hawafai kabisa na mafungu yao ya kumi, kwa sababu wao hawatoi fungu hilo la kumi na sadaka nyingi kanisani kana kwamba wanampenda Mungu na kutaka kazi ya Mungu iendelee. Wao wako wanafukuzia spiritual returns, wanafukuzia spirit, ile ule self glory, wanafukuzia. Na ametoa fungu la kumi, lakini nia yake anataka kazi yake ilindwe, biashara zake zilindwe. Kwa huyu sio mtoaji. Yaani akiwekwa katika mbele za Mungu haja security fees, analipia huduma tu zake zilindwe. Kwa hata kwa matendo tu ya sadaka, kwa kweli hamtuwezi kumpendeza Mungu. Kwa tunapaswa binadamu kuvuka daraja la ubinafsi, binadamu kuvuka daraja la unafiki. Sisi wote ni wanafiki, sisi wote ni wabinafsi. Kwa hiyo ndo maana hata matendo yetu yameonekana ni matendo mfu, hata kama ni mema mbele zetu, mema mbele za Mungu. Lakini tunapaswa tumwamini Yesu Kristo ambaye katika yeye ndo tumepata utimilivu wa torati yote, tumepata utoaji wa vitu vyote. Na ndo maana hapa wachungaji, Wahubiri wanapofundisha hii habari ya Kolonelio kwa kusisitiza tu watu watoe sadaka ili Mungu awakubali, hili ni kosa kubwa, yani ni kosa kabisa, yani kosa, yani kilichofundishwa imekata. Ni kosa kufundisha habari za Kolonelio kuwasisitiza watu kutoa. Kilichofundishwa kwa habari ya Kolonelio, kilichofundishwa kwa habari ya yule aliyesema anatoa zaka nini, yule Farisayo, ni kwamba haki inapatikana kwa njia ya Yesu Kristo. Yaani kutoa kufate baada ya kumwamini Yesu Kristo. Sadaka zako, maombi yako, funga zako bila Yesu, sala zako bila kumwamini Yesu, haujakizi viwango. Nimeelezea tu kuhusu kutoa. Ibada pia, mtu anafanya ibada nyingi kwa siku mara 5, lakini zile ibada zikichunguzwa mbele za Mungu si kitu, ni matendo mfu. Kwa sababu wengi wanafanya ibada utamaduni, anafanya ibada anahofia moto wa kesho, anafanya ibada kwa kujionyesha, anafanya ibada. Ibada ilitakiwa uifanye kwa sababu tu unampenda Mungu, unamkiri Mungu. Lakini ibada ya kusema unahofia dhambi, unahofia moto, unahofia nini, kwa kinachokupeleka ni hofu, sio upendo. Sasa ndio maana ibada ya kweli inaanzia, ndio maana Yesu mwenyewe akasema hivi, Baba anawatafuta wanaoabudu halisi, wanaoabudu katika roho na kweli. Tunaoabudu katika roho na kweli ni sisi tuliokubali kuhesabiwa haki kwa haki ya Kristo, kwa sababu ndio watakatifu wa kweli. Kwa sababu ibada na dhambi ni vitu viwili tofauti. Kwa kama hujamwamini Yesu Kristo unaendelea kuwa mwenye dhambi. Kwa hata kama unasali mara 5, ibada yako ni ibada mfu. Kwa Matendo ya Mitume hapa kilichofundishwa jamani ni haki kwa njia ya imani kwanza, si kwa njia ya matendo. Hata kama matendo ni mema, lakini tunapaswa kwanza kuanza na Kristo, kwa sababu matendo yote yale mema yale ni mazuri na tuyatende, lakini ni matendo mfu mbele za Mungu. Ndio maana amekuja Yesu Kristo, yeye ambaye ni Mungu, ameishi na sisi, ameitimiza torati yote, ametimiza vipengele vyote, hana ubinafsi ndani yake, hana unafiki ndani yake, hana hila ndani yake. Matendo yetu hata wakati mwingine ni mema, na kuhakikishia kuna mtu anamsaidia sana mzazi wake, lakini ni matendo mfu, kwa sababu anamsaidia mzazi wake ili kwa faida yake yeye, ili siku zake ziwe nyingi, apate heri, na anaogopa kusemwa vibaya. Kwa huyo pia sio mtoaji, yeye pia ni mbinafsi pamoja na vitendo vyake vile vyema. Ulipaswa kumsaidia mzazi kama unampenda, na tusingehubiriana kwamba ukitoa Mungu anakubariki. Wamaskini hata wazazi wangekosa mahitaji kwa jinsi ambavyo tulivyo wa binafsi. Kwa tusijivunie kutoa kwetu, tusijivunie ibada zetu, tusijivunie wema wetu, tusijivunie. Kwanza tunapaswa cha kujivunia kiukweli kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa Ukristo, ni vile Mungu alivyotupenda, ni vile Mungu anavyotuhitaji, ni vile Mungu anavyotujali, sio vile tunavyotenda kwa ajili ya Mungu. Anasema Yesu, hamkunichagua mimi ndio niliyowachagua. Kwa tunajivunia kwamba sisi tu Mungu ametupenda. Yaani sisi au mimi, Mungu amenipenda, amenikubali jinsi nilivyo. Na ndo ujasiri wangu ni vile Mungu ananipenda, sio vile ninavyotenda. Vile Mungu anavyonipenda, vile Mungu alivyonisamehe, vile Mungu anavyonipa neema, vile Mungu anavyonikumbuka, vile Mungu ambavyo yuko pamoja na mimi. Anasema hivi, alitupenda ingali wenye dhambi, alituchagua ingali hatukumjua. Lakini Mkristo kujivunia kusamehe, wengine hata kusamehe tu hatukuwahi kusamehe. Unasamehe ili usipate vidonda vya tumbo. Uko wrong kabisa kimungu, haitakiwi iwe hivyo. Unatakiwa usamehe kwa sababu Kristo ametusamehe na Mungu ndio tabia yake kusamehe. Nani anayesamehe kwa sababu hiyo? Je, mahusiano ya yule aliyekukosea baada ya kumsamehe yanaendelea? Mwingine anasamehe, utasikia nimemwachia Mungu. Yaani ni roho mbaya zaidi. Yaani amemwachia Mungu sio kwamba ili ufaidike wewe. Amemwachia Mungu akubamize zaidi, yaani kuliko yeye angekubamiza kidogo. Kwa hiyo kahamisha faili ili ushughulikiwe vizuri. Sasa huo sio msamaha. Yaani huo yani hivi umemkandamizia adhabu. Kwa hiyo hata wewe unajisifu unasamehege watu, eti unamwachia Mungu ili awakandamize, na utamsikia baada ya siku mbili ukipata tatizo. Alivyoniuzi nilimwachia Mungu, unaona Mungu alichomfanya. Kwa hiyo kumbe hujawahi kusamehe. Yaani hujawahi kusamehe. Yaani mtumishi hujawahi kusamehe.
Anasamehe kwa sababu aliyemuuzi kamzidi mapana, hana cha kumfanya. Inabidi hiyo button hiyo ya kwanza nayo ukorofi ukiibonyeza inakula kwake, kwa hiyo inambidi asamehe. Usijivunie hata kusamehe kwako. Jivunie unahesabiwa tu haki bure, unapendwa na Mungu. Yesu amekufa kwa ajili yako, umehesabiwa haki. Kwa matendo huwezi kufika kokote. Kwa hiyo Matendo ya Mitume sura ya 10, jamani, ni haki kwa njia ya imani. Tusifundishane kutoa sadaka hapa za kumgusa Mungu. Hakuna sadaka ya kumgusa Mungu. Hakuna sadaka ya kumgusa Mungu zaidi ya Mungu mwenyewe anakupenda tu. Acha kujishughulisha na masuala ya kutaka kumfurahisha Mungu. Mungu amekufurahia kabla hujamjua, amekufurahia. Na hata wenye dhambi wanafurahiwa na Mungu. Kwa hiyo acha tabia ya kutaka kutoa vitu vyako ili kumpendeza Mungu. Mungu unampendeza ukiwa ndani ya Kristo, na Mungu anapenda watu wanaompenda. Amina.